Yes, here we go. Assalamu alaikum na Bwana asifiwe pia. Karibu katika mafunzo ya Adobe Audition. Hii ni tutorial namba 4. Tulianza tutorial 00, tukaja 01, tukaja 02, tukaja 03 na hii ni tutorial namba 4. Karibu na kumbukumbu kabisa mdau wangu. Tulijifunza jinsi ya kukata sauti, tukajifunza pia jinsi ya kuweza kuedit hiyo sauti kwa kuikata. Kwa hiyo tutorial inayofuata namba 4 ama tutorial hii tutaelekeza jinsi ya kutoa uchafu katika sauti hiyo, jinsi ya kufanya vitu mbalimbali katika sauti hiyo. Sasa hapa kuna sauti ambayo tumeirekodi, kwa hiyo tutaweza tukaiplay kisha nione tunaweza tukatumia hii ama turekodi tena. Kwa hiyo tutaplay.
Karibu katika mafunzo ya Adobe Audition. Jina langu ni Nasib Khan. Jitahidi upitie tutorial zote na usiruke tutorial yoyote ili tupate kuelewana vizuri.
Hapa kuna sauti hii ambayo ipo na nimeirekodi mimi. Sasa kwa faida ni kwamba acha turekodi tena kisha tuende tukaeke tukakate, tutakata kidogo, nitakata chap chap kwa sababu tulishakata awali. Kisha baada ya hapo tuweze kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukatoa uchafu katika hiyo sauti yetu ambayo tumeirekodi. Kwa hiyo hii nita control A. Control A ni ku highlight yote kisha nitaminya delete. Nitafuta kile ambacho nimekirekodi. Sasa nitakuja hapa katika edit na set microphone. Kumbuka natumia USB microphone. Sasa USB microphone hii naitumia katika software ya Camtasia au Camtasia, ambayo software hiyo inatumika kurekodi hiyo video ambayo wewe unaitazama. Sasa mic hii hii nataka niitumie kurekodia sauti katika Adobe Audition. Tuelewane. Wewe sasa hivi hapa unanisikia mimi nazungumza kwa sauti nzuri kubwa kabisa ambayo unaisikia, natumia microphone USB. Lakini microphone hiyo nimeiseti iwe inatumika kurekodia katika software ya Camtasia, ambayo software hiyo inatumika kurekodi kile ambacho unakifanya katika kompyuta. Sasa nini ambacho nataka kukifanya? Nataka niiseti Adobe Audition itumie microphone hii hii kurekodi hichi ambacho nataka kukirekodi hapa na kukiedit. Natumai tutakuwa tumeelewana. Kufanya hivyo nakuja hapa juu katika Adobe yangu Audition. Nakumbuka nyuma pia nilielekeza, ila na mtindo wa kwenda mbele na rudi nyuma ili tuelewane. Kwa hiyo nitakuja katika edit, kisha nitakuja katika preference. Kumbuka nipo katika Adobe Audition CC. Nikija katika preference nitakuja katika audio hardware hapa. Nitakliki audio hardware kwa left click mara moja moja, italeta hii dialogue. Ikileta dialogue hii nitaangalia ipo kwenye general appearance nini, nitasema tena nataka audio hardware hapa. Kisha nitakuja katika default input kwamba kitu gani kitumike kuingiza sauti katika hii Adobe Audition, ndo default input. Kwa hapa iko internal microphone kwamba itumie microphone ya kompyuta yenyewe. Sasa microphone ya kompyuta yenyewe itakuwa inachukua sauti vibaya. Kwa hiyo kuepuka hivyo nasema basi itumie microphone ambayo nimeichomeka mimi ama nimeiweka mimi katika kompyuta yangu ambayo ni USB microphone. Kwa hiyo nitakliki hapa kisha itakuja kuna system default microphone USB device, achana na hii system, njoo hapa katika microphone USB audio device, ambayo hii ndo microphone yangu ambayo mimi nimeinunua na nikaiweka na nikawa na chomeka katika poti hizi za USB. Pembeni kwa kompyuta yako kuna poti zile za USB. Kwa hiyo na mimi nina microphone ambayo ni USB, huwa naichomekaga ama naiweka katika hizi poti kisha inasoma. Kwa hiyo nitaselect hapa pap. Nikiselect hapa itakuja device change can modify channel mapping input assignment, namwambia poa, nataka hivyo, kwa hiyo nitasema yes. Kwa hiyo hapa tayari itakuwa imekaa microphone USB audio device. Tumeelewana? Lakini speaker ambayo itatumika kutoa sauti, yani default output, ni speaker ambayo ipo kwenye kompyuta yangu na sio USB speaker wala sio system default speaker USB. Yani ukishaona neno USB maana yake tena hiyo ni external. Kwa hiyo mimi nitachukua speaker Conexant Smart Audio kama ambavyo imeselektiwa, nitaweka hapo. Na hapa pia utaweka ambacho umekiweka hapa, utakiweka hapa. Latency utaacha hiyo hiyo 200, ni viwango vile vya sauti. Kwa hiyo nitasema okay. Kwa sasa hapo na rekodi kupitia microphone. Twende sasa tukarekodi.
Sasa kurekodi tunaminya hapa kisha tunarekodi. Naam, mambo vipi mdau wangu? Karibu katika mafunzo ya Adobe Audition CC. Na hapa tunakwenda kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukaitumia na kutawala Adobe Audition, lakini pia kuweka effect mbalimbali. Karibu sana. Jina langu ni Nasibu Khan. Kwa hiyo sauti yetu tayari tumeshairekodi, twende tuisikilize.
Naam, mambo vipi mdau wangu? Karibu katika mafunzo ya Adobe Audition CC. Na hapa tunakwenda kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukaitumia na kutawala Adobe Audition, lakini pia kuweka effect mbalimbali.
Kwa hiyo tumeshaweza kuona. Nakumbuka tutorial ya nyuma namba 3 nilifundisha jinsi ya kukata. Kwa hiyo kukata nimesema unaminya left click kisha unavuta hivi unakata, unaminya delete, unaminya left click unaburuza kupeleka kulia mpaka pale ambapo hupataki wewe au unapataka wewe, kisha una delete ama una control X. Nakumbuka hicho ndicho kitu ambacho nilikifundisha katika tutorial ambayo ilipita namba 3. Sasa leo nafundisha njia nzuri ya kuweza kufanya hicho kitu. Tuelewane vizuri. Nilifundisha kukata, leo nakufundisha njia nzuri sasa ya kuweza kufanya sauti yako itoke uchafu. Kwa hiyo sio kukatakata tu sauti kama ambavyo tumezoea, unakata sauti then unasema denoise na kuwa hujatumia njia ya kiprofessional. Kwa hiyo na control Z, ndio maana huwa nasema usipeleke tutorial mbele ukahisi mbona hichi kama anarudia, sirudii, ila nakupa mbinu. Kwa hiyo nitarudisha hapa. Ona ninachokifanya ndugu yangu. Nita minimize hii ama ndio nitaifanya iwe ndogo hii, kisha nitakuja sehemu ambayo hakuna sauti. Tuelewane vizuri, hapa natoa uchafu katika sauti. Hapa natoa uchafu katika sauti. Hili ni darasa kubwa sana. Sasa umeona huu mstari ambao uko hapa katikati, hii line ambayo iko hapa katikati, hii imepita hapa katikati, hii line hii. Sawa? Hii line ni line ambayo ukitoka negative 3 hapa kuna uwazi, itakiwa negative 2, negative 1 alafu 0. Lakini hapo ukitoka hapa negative 1, negative 2 alafu negative 3. Ushaona eh? Negative 4, negative 5 alafu negative 6 decibels hizi dB. Kwa hiyo huu inaitwa zero line, mstari ambao ni sifuri kiuhalisia. Sasa nini ambacho kinatakiwa kifanyike hapa? Wakati mara ya kwanza na kuambia kuwa rekodi katika stereo, stereo manake ndio hii. Ona, manake hapa ni juu, hapa ni chini, afu katikati kuna mstari. Kwa hiyo ndio maana ya neno stereo, manake juu na chini. Manake nini? Umeona hapa pembeni kuna herufi L, alafu hapa chini kuna herufi right. Manake hili ni sikio la kushoto left, na hii ni sikio la kulia, maana yake sikio la right. Kwa hiyo ukizima zote, ukiplay haisikiki. Unaona tumeplay haisikiki. Je, tutakapowasha sikio la kulia kisha tukajaribu kuweza kuplay itakuwaje? Kwa unashika hii unarudisha nyuma, pap, una play, sikia.
Naam, mambo vipi mdau wangu? Karibu katika mafunzo ya Adobe Audition.
Kwa hiyo umewasha sikio la kulia, la kushoto umezima. Kwa hiyo tukiwasha yote tunasikiaje? Unaona na sauti yenyewe pia inachukua rangi nzuri kabisa, rangi hiyo ambayo inaonyesha. Unaona? Maanake hapo nimezima, itasikika sikio la kulia peke yake hili hapa. Maanake nikiwasha hii yatasikika katika masikio yote mawili. Kwa hiyo nilizima hili, kwa unawasha tunasikiliza.
Naam, mambo vipi mdau wangu? Karibu katika mafunzo ya Adobe Audition.
Kwa nadhani tumeelewana. Kwa hiyo nikizima pia sikio la kulia itakuwa ikisikika katika sikio la kushoto peke yake, hili hapa. Ili uwashe button katika Adobe Audition lazima iwe na rangi hii. Ukiona rangi hii ujue umeiwasha button rangi hii hapa hii. Kwa na play.
Naam, mambo vipi mdau wangu? Karibu katika mafunzo ya Adobe Audition.
Yes, nadhani hapo tutakuwa tunaelewana vizuri. Kwa hiyo chunga sana wakati wa kusave, usije kawa umezima sikio hili afu ukasave, utakuwa sauti inasikika katika spika moja pekee. Kwa hiyo hii ni spika ya kushoto na hii ni spika ya kulia. Sasa tunaendelea, tunatoaje uchafu katika sauti yetu?
Kwa hiyo kabla hujakata zile sehemu ambazo ziko wazi, zitumie sehemu hizo kutolea uchafu. Ndicho ambacho hapa nakisisitiza katika siku nzima ya leo. Yaani kabla hujakata hiyo sauti yako ama hizi sehemu hizi ambazo unazikata ukihisi hazina sauti, play, unaweza uka highlight kama hivi, uka play. Unasikia hizo chenga chenga, hizo chenga chenga, sikiliza. Maana yake huo ni uchafu ambao upo katika sauti, na uchafu huo namaanisha kuwa upo katika sauti. Umeona huu mstari huu kutoka hapa mpaka kwenda hivi mpaka mwisho, huu wote ni uchafu. Kwa hiyo katikati ya hii sauti hii kuna uchafu. Halikadhalika katikati ya hii sauti hii ya chini hii ya sikio la right hii kuna uchafu wote huu, uchafu katikati hapa huu. Nini namaanisha? Maana yake unatakiwa usafishe hiyo sauti ilingane sawasawa na huu mstari wa katikati. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba umeona huu mstari wa katikati huu unatakiwa huu mstari ambao unaotoka huku mpaka kufika mwisho ulingane na huu mstari wa hapa katikati. Ndicho ambacho kinakusudiwa. Sasa cha kufanya, tunakwenda kutoa huo uchafu ambao upo hapo katikati. Huu uchafu huu. Kwa hiyo uchafu huu upo kote. Kwa hiyo tunautoaje? Cha kufanya wewe unakuja una highlight kipengele kidogo kama hivi. Wap. Nimeminya left click mara moja kisha nikaburuza, sijaachia, nimeburuza kupeleka kulia, nika highlight hichi kipengele kisha nikakisikiliza. Nadhani umesikia vizuri ambacho kinasikika. Sasa maanake huo ni uchafu na upo kwenye sauti zote mbili. Cha kufanya ume highlight kama hivyo, ukisha highlight kama hivyo unaminya right click mara moja, unaminya right click yako. Ukishaminya right click mara moja, itafunguka hiyo dialog ambayo imefunguka hapa. Wewe utatafuta sehemu moja ambayo imeandikwa capture noise print. Kwa hiyo uta capture noise print, unaweza ukaminya shift P ikawa imekuja. Kwa hiyo wewe utaminya capture noise print mara moja, pap. Ukishaminya capture noise print, maana yake umechukua sample ya uchafu uliokuwepo katika sauti. Kucapture ni kama vile kutake capture photo, unapiga picha. Kwa hiyo hapa ni sawasawa tumechukua sample ya uchafu uliokuwepo katika hii sauti. Kisha baada ya hapa unaminya control A, yani kuhighlight sauti yote. Sijui tunaelewana. Baada ya hapo usha right click, usha capture noise print, cha kufanya una control A. Ukisha control A unakuwa ume highlight sauti yote. Kumbuka uli capture kwanza. Ulivyo capture maana yake kompyuta imehifadhi sample ya uchafu uliochukuliwa, kisha unasema control A, yani hiyo sauti yote hiyo kama ina ule uchafu ambao tuliuchukua tuutoe. Sijui tunaelewana Kiswahili. Baada ya kufanya hivyo, ukisha control A unakuja sehemu ya effect hapa. Unaminya katika effect na kwa kutumia left click. Ukishaminya kwa kutumia left click unashuka mpaka sehemu inayoitwa noise reduction ama noise restoration. Ukishafika kwenye noise restoration ama noise reduction, unasogeza pembeni kulia, kuna neno capture noise print, achana nalo. Unakuja chini yake kuna noise reduction process, unaweza ukaminya control shift P au ukaminya hapa kwenye noise reduction, ukaminya kwa kutumia left click mara moja, pap, tayari itakuja dialog nyingine ambayo hiyo dialog inakuonyesha kuwa uchafu wote katika sauti kutoka hapa mpaka kufikia hapa, yani kutoka hapa mpaka kufikia hapa mwisho, uchafu ndio huu wa rangi nyekundu. Angalia uchafu wote huu uliokuwepo katika sauti yako. Wewe ulikuwa unataka ukasave sauti, kumbe ina uchafu chenga chenga kibao hizi ambazo ziko hapa. Kuzitoa hizo chenga chenga, unasema apply.
Ukiapply italodi kidogo kisha itakuja. Sasa tazama maajabu. Tazama huu mstari mwanzo ulikopo una madudedude, una vichenga chenga, lakini utazame sasa hivi umelingana kabisa na huu mstari wa katikati. Hata ukija hapa pia unaona pamelingana na ule mstari wa katikati. Unaona kabisa mstari huu umelingana na huu. Maana yake sasa hivi ukihighlight hapa, ukihighlight kisha ukiplay hapo tumeplay lakini hatusikii uchafu, isipokuwa ikifika mwisho sasa ka ka. Sawa? Umeona tume highlight lakini hatusikii uchafu wa aina yoyote. Maana yake sauti yako sasa hivi haina chenga chenga, haina bugdha bugdha, haina kelele kelele. Kwa hiyo umeisafisha sauti kwa mara ya kwanza kwa kupitia njia professional ya Capture Noise Print, ambapo wengi tumezoea tu tunachokifanya sisi ni kuhighlight sauti nzima na kusema denoise. Sasa unapofika maabara hata hospitali hawakuchukui damu nzima, wanachukua kijidamu kidogo. Kwa hiyo sisi tulichokifanya tuli highlight kwamba tukachukua sample hii ya damu mfano, au sample hii ya uchafu, tunaichukuaje? Tunaiweka katika kichupa. Kwenye chupa tunawekaje hiyo damu ama huo uchafu? Tuna right click kisha tunasema capture. Hapo ndo tumetia kwenye chupa, kisha tunakwenda maabara kuitibu huyo mgonjwa ama hiyo sauti. Tunaitibu vipi? Tunakuja maabara. Maabara ni wapi? Kwenye effect. Kwenye effect tukishafika tunafanyaje? Tunasema dawa gani itamfaa huyu mgonjwa ili haya matatizo yaliyopo mwilini mwake kote yatoke. Ushanipata? Kwa hiyo tunachokifanya tunachukua sample, tukishachukua sample tunaiweka kwenye kichupa, yani maana yake tuna right click, tunakuja capture noise. Ukishakuja capture noise, kisha unakuja una highlight yote, una control A kwamba huu uchafu niliouchukua hapa kama upo kwenye mwili mzima, yani kama ipo kwenye sauti nzima, na control A kama ipo kwenye mwili nzima, ndo maana ya ku control A. Kama ipo kote, kama huo uchafu uko kote kote huku, kama upo uchafu basi utolewe. Sawa, unatolewaje? Napeleka maabara, kwenye effect ndio maabara. Unaminya effect kisha unakuja katika noise reduction, ambapo hizi ndio maabara. Unasema sasa tumpe dawa gani mgonjwa ili akapone? Tunampa dawa inaitwa noise reduction process. Unaminya kwa kutumia left click, kisha inakuja. Ikija itakuonyesha bwana, huyu mgonjwa tayari alishafanyiwa tafiti, kwa hiyo amebakisha tu kajiuchafu kadogo akahapa, na kenyewe tena unaminya apply, unakuwa umekatoa. Nadhani tutakuwa tumeelewana kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo hiyo ndiyo njia ambayo tunatumia kuweza kutoa uchafu katika sauti. Kwa hiyo twende tuiplay sauti kwa sasa hivi.
Naam, mambo vipi mdau wangu? Karibu katika mafunzo ya Adobe Audition CC. Na hapa tunakwenda kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukaitumia na kutawala Adobe Audition, lakini pia kuweka effect mbalimbali. Karibu sana. Jina langu ni Nasibu Khan.
Sasa baada ya kufanya hivyo, sasa ndio una uwezo wa kukata kwa kufanya hivi. Sasa hapa ndio unakata. Ona sasa ndio unakata. Maanake sauti ushaifanyia usafi, kisha sasa unakata zile sehemu ambazo hazina sauti. Kwa hiyo unaminya left click yako, unaburuza kupeleka kulia kama hivi, kisha una delete. Unakuja hapa unaminya left click yako, kisha unapeleka kulia, una delete. Unaminya left click yako kisha unapeleka upande wa kulia, una delete. Unaminya left click yako, unakandamiza, unapeleka upande wa kulia, una delete. Na hapa pia unaweza ukaminya left click yako ukaburuza kupeleka upande wa kushoto, ukawa umedelete, kisha ukasema play.
Naam, mambo vipi mdau wangu? Karibu katika mafunzo ya Adobe Audition CC, na hapa tunakwenda kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukaitumia na kutawala Adobe Audition, lakini pia kuweka effect mbalimbali. Karibu sana. Jina langu ni Nasibu Khan. Naam, mambo vipi mdau wangu? Karibu katika mafunzo ya Adobe Audition CC.
Acha tutorial isiwe ndefu sana. Mpaka kufikia hapo naweza nikasema tumetumia njia ya kwanza ya kuweza kutoa uchafu katika sauti yetu kwa kutumia effect ambayo inaitwa Capture Noise Print Effect ya kitaalamu kabisa. Tukutane katika tutorial namba 5 ambayo nitafundisha njia nyingine ya kwenda kutoa uchafu. Kwa hiyo wewe ukiwa unafanya kazi zako utachagua nitumie hii au nichanganye zote. Lakini NB, Wanasema notebook, wengine wanasema na bado. Na kwamba sasa cha kuzingatia, the more the capture noise print, the more the distort the sound. Unapofanya sana capture noise print unakuwa unaidistort sound yako. Kwa hiyo ukifanya capture print yako, ukitoa uchafu, ukiona mistari ile imelingana, kwa hiyo pale usifanye sana. Unaweza ukafanya capture noise print mbili au moja. Ukizidisha sana sauti na yenyewe unaimegamega kule, kwa sababu ina detect mbona huyu anafanya sana. Maana yake hata hii sauti kuna sehemu wanaona sauti ni uchafu. Na unajua kompyuta sio mtu. Kwa hiyo unavyo control, fanya capture noise print moja au mbili. Sana sana mimi nafanyaga moja. Nikiona labda bado ndo naongeza mbili. Sawa, lakini sizidi hapo. Kwa hiyo chukua hiyo pia. Sina la ziada mpaka kufikia hapo. Unaweza uka wana ushauri, ukawa na la kusema, ukawa na la kuweza kushauri. Unaweza ukatumia 0655 25 11 78, na unaweza pia ukanicheki kuniuliza swali, ushauri, lakini pia unaweza ukawa wewe ni mtaalamu na mimi pia ukanielekeza. Jina langu ni Nasib Khan bwana. Bye bye.